Itakayokuja. Naomba Pastor Moses na mke wake wapite hapa mbele. Naomba pia kamati waliopo hapa pia Pastor Moses wakae hapo, ninyi mkae. Mama Pastor, unataka kusimama? Basi tunatoa nafasi kwa Pastor Moses ili aweze kuzungumza kile ambacho anatakiwa kuzungumza kwa wakati huu, na tusikilize kwa makini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Furaha. Mbona hakuna furaha? Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ikule. Tufungue Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka 13.
Nipe Biblia.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 hadi 13.
Nasoma kitabu ni cha Yakobo.
Sura ya 5 mstari wa 7 hadi 13.
Yakobo sura yake ya 5, nasema 5:3.
7 hadi 13. Na wasoma polepole ili tuweze kusikiliza.
Inasoma Yakobo sura yake ya 5 mstari wa 7, naanzia hapo. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo na thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, twaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya saburi ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, ninasimama hapa kwa neno moja tu, ili tuko tukiwa pamoja, miaka inakuwa karibia na tuko pamoja, si ndio?
Ndio.
Hivi mnakumbuka alifika hapa mwezi wa 8 wakati tulikuwa huko kwa garage, na hapa tuliingia hapa kwa mwezi ya 9, hivi mwezi ya 9 tena inataka karibia. Nikisema tukiwa pamoja, tukitembea pamoja, tukitembea pamoja, tukifanya kila kitu chochote pamoja, labda kuna mara vile labda nimekosa kwa ajili ya maongezi ama mashauri na vitu vingine, naweza kuomba msamaha. Na wakati wa sasa ninawaaga kwa kwenda kutumikia nafasi nyingine. Kwa hiyo Mungu na kutumika kazi yake bila kukoma. Pasina tafadhali hatuwezi kazi kiweze kutumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikisema nilikuwa nimekwisha kujizoea sana kama mzee. Mzee mkubwa ndio yule pale. Sasa mimi nitakuwa naangalia sana, lakini siwaache, niko pamoja nanyi saa yote. Kama mnanihitaji saa yote, mnaweza niita, siendi mbali, niko karibu nanyi, kwa sababu kazi ya Mungu imepanuka. Pale kwa kanisa langu kulikuwa mchungaji ndio ameacha kazi, na sasa amekatika kusudi niweze kwenda kuhudumia pale. Nikisema niko pamoja, tutakuwa tunakutana kitu kwa wakati mmoja mmoja, mchungaji itakuwa hapa, mchungaji mwingine atakuwa kwangu kila saa. Nikisema siendi mbali. Kama unahitaji yoyote ya kuongea nami, ni karibu kwangu, na mimi kama unanihitaji kwako, na mimi niko karibu kwako. Hivi sasa mambo yote niko nisamehe kama nimekosea kitu. Bwana asifiwe.
Amen. Asante.
Ikifika nisimamisha hapa ni kuomba, na hili neno lingine nawaachia ni kusema mvumilie, kwa sababu tulisikia neno moja leo tunayotuambia utaambia nini? Mambo yote tunayoomba ni kusema kuna yenyewe tunajua na nini hakuna,
Hatujibiwe.
lakini yenyewe hatujui, tusifanye nini?
Usinungunike.
Tusinungunike, tusikate tamaa. Ni kusema ni kuvumilia na kuendelea kungojea Yesu Kristo kama atarudi na akikutana na huko mwema. Mungu awabariki sana. Ni kwa hilo.
Asante. Unaona hayo maneno?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hadithi wanasema kama maji inatiririka mahali naenda na majini naenda huko, hakuna cha kusema, ila tu kama nilikosea Mungu yeyote anisamehe.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisikilize vizuri kwa dakika hizi. Wakati Yesu anakaribia kuondoka, kuna jambo ambalo liliwatesa sana mitume. Aliposema tu mimi naenda, kwao waliona basi tumekwisha, kwa sababu aliyekuwa anatutetea ndio huyu sasa anaenda. Na sisi kazi ya utumishi iko hivyo. Leo mzee tulikuwa naye hapa, lakini kwa sasa ametuaga kwa ajili ya kwenda kuendeleza kazi mahali pengine, na hii inakuwa ni wakati mgumu sana katika ile kanisa ambalo mtumishi huyu alikuwa. Nakumbuka kisa cha Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna kanisa pale alikwenda kuliaga. Alipoondoka watu walilia sana, wakamkumbatia wanalia, lakini yote katika yote Mtume Paulo aliendelea na kazi ya umisheni. Tumeitiwa hilo ili kuyafanya hayo. Agizo ambalo ametuachia ni kubwa mno, ni kubwa mno. Anakuambia mkulima anangoja kuanzia mvua ya kwanza mpaka ile ya mwisho. Mimi kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya kamati niseme kwamba mzee, tumeshukuru kwa kazi yote ambayo umefanya na sisi hapa.
Umekuwa tu sio mtumishi bali mzazi. Lakini pia umekuwa tu sio mzazi bali mwajibikaji. Tunaposema haya hatusemi tu ni maneno ya kumremba. Ili jengo tunalilipia. Mzee kila wakati alishiriki kwenye kila kitu. Kama mliona tulienda mahali kumwangalia mtu yeyote, mzee alishiriki kwa kila kitu. Pamoja na mzee wake, mara nyingi mlikuwa mkimuona anakuja hata kwenye vipindi vya maombi, anakaa hapo, mara anakaa chini. Ndio maana nasema hakuwa tu mtumishi bali mzazi, na hakuwa tu mzazi bali muwajibikaji. Lakini sasa sisi tufanye nini? Kwa sababu ameletwa hapa, alikuwa ametoka kwingine Onsbor, na nafikiri pia wa Onsbor na wenyewe walitoa machozi kama sisi, walimtaka akae, lakini haikuwezekana. Mtumishi wa Mungu anakuaga wa maeneo mengi. Ni sisi sana kwetu tuliobaki tushikamane. Mzee ametutoka na mama ni pengo kubwa sana kwetu, na tutatakiwa kuwa makini zaidi ya wakati mwingine wowote kuanzia sasa. Tutatakiwa kufanya kazi na kujitoa zaidi ya wakati mwingine wowote mpaka sasa. Furaha ya mchungaji Moses itakuwa ni kuona maendeleo yetu tunavyoendelea vizuri, kwa sababu ameacha anapanda mbegu hapa, na mpaka uongozi wa juu uamue kumpeleka mahali pengine ni baada ya kuona alichokikusudia hapa amekikamilisha. Ni kama Yesu alivyosema, kazi niliyopewa na Baba nimeshaimaliza, kwa hiyo kinachobaki ni kwenda heaven. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamane kwa wakati huu, lakini pia tumwombee mzee huko atakapokwenda, Mungu amkutanishe na watu ambao watasapoti kile ambacho yeye amekibeba. Lakini pia utakapokwenda na sisi usitusahau katika maombi. Kama unavyotuona ni vijana, lakini pamoja na wewe tulikuwa na uzito. Jinsi ambavyo umetuacha, ni kweli uwepesi fulani unaweza kuonekana, lakini endelea sana kutuombea Mungu na hata kutuangalia nyakati zingine kama utapata muda. Pia kama vile kanisa tuombe tu kwamba kama kuna wakati wowote ambao tuliwakosea, kwa sababu hatuwezi tukamsimamisha kila mmoja aseme. Mimi kama mchungaji hapa kwa niaba ya kamati na niaba ya kanisa, kama kuna chochote ambacho pia tulikukosea, tunaomba utusamehe. Ni wanadamu, huenda kuna wakati tulifanya chochote ambacho hakikuwa vizuri machoni pako, machoni pa mama na machoni pa Mungu, tunaomba tusamehewe sisi sote. Mpaka hapo mzee wetu Moses amesimama hapa ili kutuaga, na haendi mbali, anashuka hapo kanisa mama kufanya kazi ya Mungu. Kanisa mama ilikuwa iko kwenye hali mbaya. Utumishi kama utumishi, maandiko yanasema kwamba kama kondoo mmoja anataka kutumbukia shimoni, acha 99, fuata yule mmoja. Hiyo ndio kanuni ya utumishi. Haijalishi mlikuwa mnampenda kiasi gani, alimadamu kuna kondoo wanakaribia kwenda pabaya, mchungaji huyo anatakiwa aende mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Basi tusimame juu. Tusimame juu. Nina ushirika na furaha kubwa nikimtegemea Bwana Yesu, wingi wa uheri kwa waaminio na starehe Imba woga na huzuni zina toka kwangu nikimtolea Bwana nina farijiwa siku zote naye na starehe mikononi mwa imara. Hallelujah. Toa sauti, mwambie Mungu amtangulie huko atakapokwenda, lakini pia mwambie Mungu abaki na sisi vizuri, na Pastor Moses pia atamke chochote kwa ajili yetu kwa wakati huu wa kuachana. Ni wakati unasikitisha na unahuzunisha, lakini hatuna jinsi na hatuna la kufanya. Kwa hiyo karibuni kwa maombi, Mungu atamkie lolote, atamkie lolote. Asante Yesu Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya uwezo wako Bwana, tunazidi Bwana kualika Bwana, tunaomba Bwana neema yako Bwana, tunaomba Bwana nguvu yako, tunaomba Bwana ulinzi wako Bwana. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya matendo yako makubwa, tunashukuru Bwana kwa ajili ya kazi yako kubwa, tunashukuru Bwana kwa uwezo wako mkubwa na wa ajabu. Bwana, tunazidi Bwana kukuhimidi, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kazi yote ambayo Bwana umeweza kuifanya kwetu. Tunakuhimidi Bwana kwa sababu ya matendo yako makubwa. Tunakuhimidi Bwana kwa sababu ya kazi yako kubwa. Tunakuhimidi Bwana kwa sababu ya uwezo wako wa ajabu. Bwana Mungu wa milele, Bwana ninazidi kukualika Bwana. Baba, ninaalika Bwana uwepo wako na neema yako. Bwana, ninaalika Bwana nguvu yako na mamlaka yako. Bwana, ikaweze Bwana kutawala ndani ya watu wako Bwana. Asante Mungu wa neema kwa ajili ya nguvu yako. Asante Mungu wa neema kwa sababu ya baraka yako. Asante Mungu wa neema kwa sababu ya mamlaka yako. Bwana, ukawe Bwana pamoja nasi. Bwana, ukawe Bwana pamoja nasi. Bwana, tusaidie Bwana, kutia nguvu. Tunamkabidhi Bwana mtumishi wako Moses ndani ya mikono yako. Bwana, umsaidie Bwana, umtie nguvu. Mtangulie Bwana kwa Bwana anapokwenda. Mtangulie Bwana kwa anapokwenda kufanya kazi yako. Mwezeshe Bwana katika njia zako. Bwana, msaidie Bwana, mtie nguvu Bwana kwa neema yako. Mtie nguvu Bwana kwa baraka yako. Mtie nguvu Bwana kwa mamlaka yako. Mtie nguvu Bwana kwa uwezo wako. Uwezo wako Bwana wa ajabu. Asante Bwana ukamtawale. Asante Bwana ukadirike. Asante Bwana ukawe juu yake. Bwana, na sisi tushike mkono Bwana. Bwana, na sisi tushike mkono Bwana. Utusaidie Bwana, ututie nguvu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu yako. Tawala Bwana, onekania Bwana watu wako. Tawala Bwana, onekania Bwana kanisa.
Abayobozi b'aho ngaho data bayoborwe nawe kandi bahereze umugisha kuva mu ijuru. Data wa twese, abakristo b'aho ngaho bahereze umugisha kugira ngo Data wa twese umurimo wawe uje imbere, kandi ndakwinginze kugira ngo ubareke benshi bashobore kubajoininga, kugira ngo Data wa twese itorero ryawe rikure ryaguke rigere hirya no hino, kuko wasezeranije ngo ntitujya kuvuga ubutumwa duhereye i Yerusalemu, kandi Yerusalemu tuzamuke ku mupaka kugera ku mpera y'isi. Ndakwinginze na Data wa twese abana bawe mu maboko yawe, kugira ngo umwe mu bana kubategeka ubahe imbaraga n'ubushobozi, ubarinde igisa n'ikibi cyose, abo babana nawe Data bakuze Imana Nyagasani umurimo wawe, kandi ntabwo utandukanye ku bihe, utandukanye ku bihe duhuze gusohora kabaho, kandi uko tugiye kugenda Data, tugiye gutangira umurimo hariya, ndakwinginze ngo ubane natwe, kandi uduhe guhuza, uduhe kuvuga rumwe, uduhe gukomeza umurimo wawe kuzageza imperuka, igihe kizagera kugira ngo twese tuzagera mu bwami bwawe. Mwami Nyagasani, tuzanezezwe n'imirimo twakoze. Ubane natwe uko ushaka tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.
Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 20. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote. Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu, wakihuzunika zaidi kwa sababu ya neno lile alilosema ya kwamba hawatamwona uso tena. Wakamsindikiza hata merikebu. Tunashukuru kwa sababu ya yote, na tunaomba tu kwamba Mungu aendelee kukutia nguvu kwa ambapo tutakapokwenda, na sisi pia Mungu aendelee Simama na sisi katika wakati huu. Naomba piteni hapa mbele, mumsalimie, mumpe mikono. Lakini kabla hatujafanya hilo, ilikuwa ghafla sana, tulikuwa bado hatujajipangilia kwa ajili ya mzee kwenda. Kwa hiyo ndani ya siku hizi mbili tatu, kuna uwezekano baada ya kumaliza swala la kulipia jengo tukafanya chochote kwa ajili ya kuandaa mzigo wetu ambao tutakwenda kujulisha mapema kama miezi miwili mbeleni ama mwezi mmoja, lakini imekuwa ghafla. Ni siku tu kadhaa ndo tulijulishwa, kwa hiyo hatukuwa na jinsi. Hivyo basi tunaomba wakati wowote utakaposikia mchango harambee kwa ajili ya kumsindikiza Pastor Moses, fungua moyo wako. Kama ni kitenge leta, kama ni sahani leta, kama ni nini leta, ili siku tutakapokwenda pale sisi wote twende tufanye ibada pamoja na tukabidhi huo mzigo wetu kwa kazi ambayo amefanya hapa kwetu. Ni kazi kubwa mno, kwa hiyo tunatakiwa tuoneshe ishara ya ile heshima ya kazi ambayo aliweza kuifanya. Lakini pia baada ya hapo, kamati wote tutaondoka pale kwenda kumshindikiza, na kwa sababu tuna msiba, wengine mtaondoka msibani, lakini kamati yote tunatakiwa kushuka pale ili kumshindikiza. Karibuni, piteni mbele mmoja baada ya mwingine, mwapeni mikono. Kama kamati mtaanza na mwende maeneo yenu, mwape tu mikono, mwende mwape mikono na mwende mkae. Kwa Yesu na haleluya, mimi na starehe mikononi mwa imara. Kwa tuanze ora ra ra kwa Yesu na tara, haleluya, mimi na starehe mikononi mwa imara. Tufanye haraka. Kwa Yesu na haleluya, mimi na starehe mikononi mwa imara. Haleluya, kwa Yesu na amana. Haleluya, mimi na starehe mikononi mwako. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku.